Mganga, akisema kuwa anaamini kuwa Mungu yupo, huku akitaja baadhi ya adhabu alizopitia akipigania udemokrasia nchini. Hata hivyo, Odinga amedai kuwa swala la BBI litaendelea, huku akisisitiza kuwa lengo la BBI lilikuwa kuboresha maisha ya Wakenya. Aidha, wandani wake walioandamana na Odinga katika ibada ya Jumapili huko Karen wamemkejeli naibu wa rais William Ruto wakidai yeye si hasla na kuwa anawadanganya Wakenya tu.
Nasikia ni kama ile mrembo msichana anasema ati ukiniona kwa nje I have an inner beauty. Sasa wale wengine wanasema ukiniona nje niko tajiri, ako na inner poverty. Ati yeye anaweza kuwa na umaskini lakini ni kwa ndani kwa roho, lakini kwa nje. We must then now begin to call out these leaders because you cannot sell the same lie every other day.
They cannot lead and we must tell them they cannot lead. So we have made a conscious decision. Mheshimiwa Raila ameweka mipango yake wazi, ni mambo gani anataka kufanyia taifa hili la Kenya. Na hii mipango unaweza kumuuliza maswali juu yake na akujibu.
Wengine unasema oh, Raila ni mtu wa shetani. Ati Raila ni yule mtu ambaye mtu ya nini waganga na kadhalika. Nikauliza uganga ubaya yake nini? Si uganga ni utibabu, waganga wanatibu watu. Lakini mimi nimesema mimi ni Mkristo, tena ni Mwanglikani, na mimi naomba, mimi najua umuhimu ya Mungu, manake mimi nimepita eneo zingine ambaye singeweza kupita kama ingekuwa kuna Mungu. Mali zingine ambayo mimi nimewekwa ndani kama shimo masaa 24, saa moja peke yake ambaye wewe unaweza kuona jua. Alafu wakisema kwamba kuwe na pesa mingi inatoka juu inakuja mashinani ili watu wa mashinani waweze kuinuliwa kimaendeleo. Kuna ubaya gani? Kuna ubaya? Kwa hivyo sasa hiyo BBI tumeweka kando kidogo. Hiyo reggae imeenda half time. Ijazimwa, iko half time tu, wanafanya mazoezi because nobody can. Itaendelea, wakati yake itakuja.